Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Today it was the bloodiest day since the coup happened on the 1st of February. We had only today 38 people died. We have now more than over 50 people died since the coup started.
Takriban watu 38 wauawa nchini Myanmar katika kile Umoja wa Mataifa ilichoeleza kwamba siku ya umwagaji damu zaidi tangu mapinduzi yalipofanyika mwezi mmoja uliopita. Mbuga ya wanyama ya Serengeti nchini Tanzania imechaguliwa kuwa mshindi wa vivutio vya utalii duniani na kampuni ya TripAdvisor. Je, ni sababu zipi juu ya ushindi huo?
Tumepata ushindi kutokana na kazi nzuri ambayo tunaifanya ya kuhifadhi mbuga hii maarufu ya Serengeti, lakini pia na huduma bora ambazo zinapatikana ndani ya mbuga hiyo ya Serengeti.
Ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO inaonyesha kwamba watu bilioni 2.5 duniani kote watapoteza uwezo wa kusikia ifikapo mwaka 2050 na kugharimu zaidi ya dola bilioni 980 kwa mwaka kwa matibabu. Kulikoni?
Naona kabisa ripoti hii inatupa mahusiano yaliyopo kati ya matatizo ya usikivu au tatizo la kusikia, uchumi pamoja na mambo mengine ya kijamii.
Na katika gumzo hivi leo tumetilia maanani tahadhari ya shirika la afya duniani WHO juu ya kuongezeka tena kwa maambukizi sambamba na vifo vitokanavyo na korona. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Takriban watu 38 wameuawa nchini Myanmar siku ya Jumatano katika kile Umoja wa Mataifa umefafanua kuwa ni siku iliyomwagwa damu zaidi nchini humo tangu mapinduzi ya jeshi yalipofanyika mwezi mmoja uliopita. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar Christine Schraner amesema kuwa kulikuwa na picha za kutisha za machafuko zilizokuwa zikichapishwa nchini humo. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar, Christine Schraner, amesema kuwa hadi kufikia sasa watu 50 wameuawa tangu mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika nchini humo. Kiongozi huyo ameongeza kuwa kumekuwa na video inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha polisi wakiwapiga watoa huduma wa afya wa kujitolea, huku zingine zikionyesha waandamanaji wakipigwa risasi, jambo linalozidisha hofu miongoni mwa watu. Huku mataifa mengi yakifuatilia kwa ukaribu mgogoro unaozidi kuendelea nchini Myanmar, majeshi ya nchi hiyo yamesema yako tayari kuhimili vikwazo vyovyote vitakavyowekewa baada ya mapinduzi hayo. Hata hivyo, jeshi hilo limeongeza kuwa lilitoa madaraka kutokana na uchaguzi uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana uliompa mshindi Bi Aung San Suu Kyi kugubikwa na udanganyifu.
Rais wa Marekani Joe Biden amelaani vikali uamuzi wa jimbo la Texas na Mississippi la kuondoa sharti la kuvaa barakoa kama njia mojawapo ya kujikinga na maambukizi ya korona, huku akisema kuwa maamuzi hayo hayana tija. Bwana Biden ameongeza kuwa magavana wa majimbo hayo mawili wamefanya kosa kubwa, ikizingatiwa kuwa vifo vitokanavyo na virusi vya korona bado vinazidi kuongezeka kote nchini Marekani. Kiongozi huyo amesema kuwa japo kuzinduliwa kwa chanjo kunasaidia kudhibiti janga hilo, lakini uvaaji wa barakoa, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kunawa mikono bado ni hatua muhimu ya kuzingatiwa. Majimbo yote mawili yaliondoa sharti la lazima ya kuvaa barakoa mapema siku ya Jumanne na ipo kwenye mkakati wa kuanza kufungua biashara nyingi wiki ijayo. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Fatou Bensouda amefungua uchunguzi rasmi wa madai ya uhalifu wa kivita katika maeneo ya Palestina. Bi Bensouda amesema kuwa uchunguzi huo utahusisha matukio yaliyotokea katika ukingo wa magharibi unaokaliwa na Israel, mashariki mwa Yerusalem na ukanda wa Gaza tangu mwezi Juni 13 mwaka 2014. Hata hivyo, mwezi uliopita mahakama hiyo iliyopo Uholanzi iliamua kwamba inaweza kutumia mamlaka yake juu ya maeneo hayo. Mahakama ya ICC na mamlaka ya kuwashtaki wale wanaotuhumiwa kwa mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita katika eneo la nchi zinazohusisha mkataba wa Roma ambao ni mkataba wake wa msingi. Na hatimaye ni kwamba utafiti mpya uliofanywa na shirika la World Obesity umegundua kuwa karibu vifo vyote vitokanavyo na virusi vya korona kote ulimwenguni vinatokea katika nchi zilizo na viwango vya juu vya unene wa kupitiliza. Utafiti huu uliofanywa na World Obesity Federation unasema kuwa karibu asilimia 90 ya vifo milioni 2 vilivyotokana na virusi vya korona vimetokea katika nchi ambazo zaidi ya nusu ya idadi ya watu wana unene wa kupitiliza. Lakini shirika hilo linasema kwamba kama tatizo la unene wa kupitiliza lingeshughulikiwa kabla ya mlipuko wa virusi vya korona, maisha ya mamia ya watu na Matrilioni ya dola yangeokolewa. Hata hivyo, shirika hilo limependekeza kuwa kati ya wale wanaopewa kipaumbele kupata chanjo hiyo ya virusi vya korona, basi watu wenye tatizo la unene wa kupitiliza nao wawe miongoni mwa watakaopewa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam na Radio Free Africa huko Mwanza, Tanzania. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, takriban watu 38 wameuawa nchini Myanmar siku ya Jumatano katika kile Umoja wa Mataifa ulichofafanua kwamba ni siku ya umwagaji damu zaidi tangu mapinduzi yaliyofanyika mwezi mmoja uliopita. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar, Christine Burgener, amesema kulikuwa na picha za kutisha zilizokuwa zikitumwa kutoka kila kona ya nchi hiyo. Mashuhuda wanasema vikosi vya usalama viliwafyatulia risasi waandamanaji ambao hawakuwa na silaha yoyote na kusababisha vifo na majeruhi. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Risasi za moto zikipigwa na maafisa wa usalama kuwasambaratisha waandamanaji. Maandamano makubwa na vitendo vya kikatili kwa raia vimeonekana kote Myanmar tangu jeshi lilipochukua mamlaka mnamo Februari mosi. Mapinduzi na ukandamizaji unaofanywa kwa raia umesababisha jumuiya za kimataifa kulionya jeshi la nchi hiyo ambalo hata hivyo limeendelea kupuuzia. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Myanmar, Christine Schraner Burgener, amesema picha za miili ya watu zinatumwa kuonesha namna waandamanaji wanavyouawa.
Today it was the
Leo ama kwa hakika imekuwa siku ya umwagaji damu tokea mapinduzi kufanyika Februari mosi. Kwa siku ya leo peke yake watu 38 wameuawa. Kwa hivyo mpaka sasa zaidi ya watu 50 wameuawa tokea kufanyika kwa mapinduzi haya na wengine wengi wamejeruhiwa.
started, and many are wounded.
Katika kuonyesha kuguswa na matukio hayo, Uingereza imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukutana siku ya Ijumaa, huku Marekani ikisema inafikiria hatua zaidi dhidi ya jeshi la Myanmar. Mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema ni wakati sasa kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua ili matakwa ya watu wa Myanmar yasikilizwe.
Giungono ancora dal Myanmar
Ni habari za kusikitisha za mapigano na umwagaji damu na kupoteza maisha zinatufikia kutoka Myanmar. Ninatoa wito kwa mamlaka zinazohusika kwamba mazungumzo yanaweza kushinda ukandamizaji, na nizitake jamii za kimataifa zihakikishe kuwa matakwa ya watu wa Myanmar yanasikilizwa.
soffocate dalla violenza.
Pamoja na mauaji hayo, waandamanaji wameendelea kuongezeka katika maeneo mengi ya nchi hiyo, wakisema hawatarudi nyuma mpaka pale serikali ya kiraia itakaporejeshwa madarakani.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Mbuga ya wanyama ya Serengeti nchini Tanzania imechaguliwa kuwa mshindi wa vivutio vya utalii duniani na kampuni ya TripAdvisor. Kampuni hii hushughulika na kutoa mrejesho wa mahoteli na vivutio mbalimbali duniani. Hifadhi ya Masai Mara ya nchini Kenya imeshika nafasi ya 3 huku mbuga ya wanyama ya mlima Kilimanjaro ikishika nafasi ya 12. Egan Sala anaarifu zaidi kutoka Serengeti.
Ni tuzo yenye umuhimu mkubwa kwa Serengeti na sekta ya utalii nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki. Serengeti pekee kwa mwaka hupokea wastani wa wageni 350,000 hadi 500,000 ambao huja kushuhudia maajabu yaliyoko kwenye eneo hili ambalo ni urithi wa dunia.
Tumepata ushindi kutokana na kazi nzuri ambayo tunaifanya ya kuhifadhi mbuga hii maarufu ya Serengeti, lakini pia na huduma bora ambazo zinapatikana ndani ya mbuga hiyo ya Serengeti, TANAPA pamoja na wadau wengine ambao wameweka katika huo.
Tanzania imekuwa ikikosolewa kwa kutokuweka hadharani takwimu zake juu ya maambukizi ya virusi vya korona toka ilipofanya hivyo mwezi Aprili mwaka wa 2020. Baadhi ya mataifa yamekwenda mbali zaidi na hata kutilia shaka majibu ya vipimo vya COVID-19 yanayotolewa na maabara za nchini Tanzania. Hiki ni kituo cha ukusanyaji wa sampuli kwa ajili ya upimaji wa virusi vya korona ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Muda mwingi sasa autumie kuwa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti badala ya kwenda kusubiria mjini kupata vipimo. Kwa anatoa sampuli na sampuli hizo tunazituma Arusha, kila siku tunatuma kwa kutumia ndege, na huko wakati bado anaendelea na ziara yake huko ya kutembelea hifadhi, anapata majibu na ile certificate anapata. Anapotoka hapa anaenda ni moja kwa moja uwanja wa ndege, anasafiri kurudi kwao.
Moja ya kivutio kikuu cha Serengeti ni kila mwaka kushuhudia kundi kubwa la nyumbu wanaohama kutoka hifadhi ya Masai Mara.
I take the risk and come here and
Nilijitoa muhanga na kuja hapa. Kwangu sio hatari sana, kwa sababu kuna nafasi kubwa kati ya mtu na mtu, na kwa kweli sio ni hatari ya maambukizi.
don't feel big risk.
Mazingira ni mazuri, nimepapenda maana ndo siku yangu ya kwanza kuja hapa, halafu na wanyama ambao nilikuwa sijawahi kuona tangia nizaliwe, siku ya leo nimewaona.
Kwa sasa Serengeti inasherehekea ushindi wake katika kipindi hiki kigumu duniani, huku baadhi ya watalii wakiendelea na mipango yao ya kutembelea mbuga za wanyama Tanzania.
Ni Egan Sala. Kumekuwa na hali ya machafuko wakati wazazi walipounganishwa na binti zao waliotekwa nyara katika mji wa Jangebe kaskazini magharibi mwa Nigeria. Mashuhuda wameiambia BBC kwa watu wasiopungua watatu walipigwa risasi na wanajeshi. Haijulikani ikiwa kuna taarifa za watu waliopoteza uhai katika tukio hilo. Taarifa ya mwandishi wetu mjini Lagos, Mayen Jones, inawasilishwa na Fatma Abdallah.
Inaripotiwa kuwa machafuko hayo yalitokea baada ya watu kuanza kuwarushia mawe maafisa wa serikali walikuwa wakifanya makabidhiano rasmi ya wasichana hao walioachiliwa huru kwa chifu wa eneo hilo. Kulingana na shirika la habari la AFP, wazazi wa wanafunzi hao walighadhabishwa mno na kitendo cha kuongeza muda sherehe, jambo lililochelewesha hatua ya mwisho ya kuungana tena na mabinti zao. Hata hivyo, mama mmoja miongoni mwa kina mama waliokuja kupokea binti zao aliambia shirika la habari la AFP kuwa sherehe hiyo ilipangwa kumalizika mapema kutokana na kuwa njia wanazozipita hazitabiriki na matukio ya utekaji nyara huwa yanatokea pindi tu giza linapoingia. Idadi ya wasichana 279 waliotekwa nyara juma lililopita wakiwa shuleni na watu wenye silaha wamekuwa chini ya ulinzi ya serikali ya jimbo la Zamfara tangu walipoachiliwa huru mapema wiki hii. Lakini siku ya Jumanne, rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari alizuia ndege zote kutotoa katika jimbo hilo na kupiga marufuku shughuli zote za uchimbaji madini ili kukabiliana na ukosefu wa usalama. Lakini wengi wanaamini kuwa kitendo cha kulipa kikombozi ndicho kinachopelekea tabia ya utekaji nyara kukithiri sana katika taifa hilo. Rais wa nchi hiyo alikemea vikali kitendo cha kutoa kikombozi na kuwaomba magavana wa majimbo husika kuepukana kabisa na kitendo hicho kama wana lengo la kumaliza tabia hiyo katika majimbo yao. Tangu mwezi Disemba mwaka jana, zaidi ya wanafunzi 600 wametekwa nyara wakiwa shuleni kaskazini magharibi mwa Nigeria. Na kama inatarajiwa hali hii kumalizika, basi mamlaka husika inabidi kutafuta suluhu la haraka ili kuweza kuwaokoa watoto na wahanga wa utekaji nyara nchini Nigeria.
Asante Fatma Abdallah, na moja kwa moja namuona hapa Babu David Nkya.
Oho. Yes. Asante sana bibi.
Tiririka. Ndio.
Hujambo msikilizaji popote pale ulipo, tuanze na kuangazia matukio ya michezo yaliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Manchester United wakashindwa kutamba ugenini dhidi ya Crystal Palace kwa kukubali sare ya 0-0. Burnley 1, Leicester City 1, Sheffield 1, Aston Villa 0. Pale Hispania, kombe la Copa del Rey, Barcelona mabaka kanyuka Sevilla 3-0. Leo kutakuwa na michezo mitatu kwenye ligi kuu soka England, Fulham wakiwakaribisha Tottenham Hotspur, West Bromwich Albion wakikipiga dhidi ya Everton, huku Liverpool wakiwa wenyeji wa Chelsea. Mwingereza Andy Murray ametupwa nje ya michuano ya Rotterdam Open baada ya kupokea kichapo cha seti 7-5 6-2 mbele ya Andrew Rublev wa Urusi. Murray ambaye sasa anashika nafasi ya 123 duniani alishinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Robin Haase siku ya Jumatatu, lakini akakumbana na kisiki hapo jana. Katika masumbwi, Anthony Joshua na Tyson Fury wamekubali pambano la umoja wa mataji ya dunia, yani World Title Unification Fight, hii ikiwa ni baada ya majadiliano ya muda mrefu. Pambano hilo la Waingereza wawili kati ya wabingwa WBF, Fury na Joshua anayeshikilia mataji ya IBF, WBO na WBA watapeleka mikanda yao yote minne na kugombania katika mchezo huo mmoja. Na katika tetesi za soka, Real Madrid wako tayari kumuuza mlinzi wao wakati Mfaransa Raphael Varane kwenda Manchester United.
Baada ya makubaliano kwamba mchezaji huyo hatosaini mkataba mpya pale Santiago Bernabeu. Sasa Regina, kwa mara ya kwanza mimi kupanda pantoni, unafahamu pantoni zile pale kivukoni.
Naam. Ndio, ndio.
Mbona unacheka?
Anakusikiliza.
Nilikuwa nadhani kwamba ni sheria kila ukishuka lazima ukimbie.
Nilijua tu lazima umofoe.